Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bado taarifa ambazo zinamhusu Tundu Antipas Lissu, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, vilevile mbunge wa jimbo la Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hazijaisha kabisa katika masikio ya Tanzania, na siku hadi siku zinazidi kuibuka taarifa mpya zinazomhusu yeye. Pengine ni kulingana na utashi wake kisiasa na umaarufu wake na mambo mengine mengi, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akijidadavua kwa hoja mbele ya jamii au pale ambako anapata nafasi. Na taarifa mpya kabisa kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam, ambapo yenyewe imekataa ombi la serikali kutaka itolewe hati ya kukamatwa mwanasiasa huyo mpinzani nchini Tundu Lissu kwa kuendelea kutofika mahakamani kwa ajili ya kesi inayomhusu akiwa ni mshtakiwa wa nne. Kwamba mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imekataa ombi lililopelekwa na serikali likitaka itolewe hati ya kukamatwa mwanasiasa huyo wa upinzani nchini Tundu Lissu kwa kuendelea kutofika mahakamani kwa ajili ya kesi inayomhusu akiwa ni mshtakiwa wa nne, kwamba Lissu amekuwa afiki mahakamani. Kwa hivyo serikali imepeleka hati ya ombi maalum kwamba tumfutie huyu Tundu Lissu dhamana, kwa sababu yuko nje kwa dhamana katika kesi ambayo nitakufahamisha baadaye. Na kwa hivyo tumfutie dhamana alafu tumkamate popote huko aliko. Kama akitua Bongo basi sisi tutamkamata moja kwa moja na kumpeleka mahakamani kama ambavyo ilivyo kwa Freeman Mbowe pamoja na Esther Matiko, mbunge huyu na mheshimiwa Freeman Mbowe mwenyekiti huyu wa Chadema. Wenyewe pia walikuwa nje kwa dhamana, kwa hivyo walifutiwa ile dhamana. Kwa hivyo na kwa Tundu Lissu serikali imepeleka ombi kama hilo kwamba tumfutie dhamana. Na Lissu, Freeman Mbowe pamoja na Matiko wenyewe walifutiwa dhamana kwa kuruka masharti ya dhamana. Yaani kwamba moja kati ya masharti ambayo yalikuwa kwenye dhamana ni kuto kusafiri nje ya nchi. Sasa wao walisafiri wakafutiwa. Sasa Lissu naye yuko nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, kwa hivyo naye anatakiwa afutiwe hiyo dhamana kwa sababu anaonekana kama kawa imara hivi kiafya na mambo mengine. Tuendelee na taarifa. Akizungumza mbele ya hakimu mkazi mwandamizi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Thomas Simba, wakili wa serikali anaitwa Simon Wankyo, ameiomba mahakama itoe hati ya kukamatwa Lissu kwa kuwa si mgonjwa bali ni mshtakiwa anayezunguka nchi mbalimbali na kutoa maneno ya kisiasa dhidi ya serikali. Wakili Wankyo alieleza kuwa Lissu hayuko nje ya nchi kwa kuwa matibabu, isipokuwa anasema maneno na watu wananyanyasika na dunia inajua. Hakimu Simba alikataa kutoa hati ya kukamatwa Lissu, lakini akawaonya wadhamini wake Ibrahim Ahmedi na Robert Katula kuwa wamekosea kutofika mahakamani wakati kwa muda mrefu mshtakiwa waliyemdhamini amekuwa hafiki. Na waonya wadhamini kwamba si utaratibu wa mahakama huo wa kutokufika mahakamani wakati mnajua kwa muda mrefu mshtakiwa hayuko, na kwa sababu ambazo hatuna sababu za kubishana nazo hapa. Mnatakiwa lazima mtimize wajibu wenu wa kufika hapa kila kesi inapotajwa. Hii mahakama haichukui habari za kusikia, ndio maana tunataka kuweka rekodi ili zenyewe ziseme, anasema Hakimu Simba. Hakimu Simba ametoa msimamo huo baada ya kuwasikiliza wadhamini hao ambao waliitwa kwa amri yake siku ya Februari 4 mwaka huu ili waende kujieleza sababu za Lissu kuendelea kutofika mahakamani. Ibrahimu aliiambia mahakama kuwa hakuwa anafika mahakamani kwa sababu baba yake mzazi amekuwa mgonjwa kiasi cha kumkwamisha kutimiza wajibu wake. Akizungumzia hali ya Lissu, alieleza kuwa bado yuko kwenye matibabu nchini Ubelgiji ambako tarehe 30 mwezi wa pili alifanyia operation ya 23. Alieleza kuwa amemjulisha kuwa atarudi nchini mara tu atakapopona na kupata ruhusa ya madaktari wanaomtibu. Ibrahimu aliomba radhi mahakama kwa kutofika mahakamani kwa muda mrefu kesi inapotajwa na kuahidi kuanzia sasa atatimiza wajibu wake wa kisheria ipasavyo. Katula, meneja mkuu wa kampuni ya Hali Halisi Publisher Limited ambayo ikisambaza gazeti la Mawio ambao makala yake ilichapishwa ndiyo iliyotumika kuwafungulia mashtaka Lissu na wenzake watatu, aliomba msamaha kwa mahakama kwa kushindwa kufika wakati kesi inapotajwa, naye aliahidi kutimiza wajibu wake wa sheria ipasavyo. Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anashtakiwa pamoja na Simon Mhariri mkuu wa gazeti la Mawio, Jabiri Idrisa, mwandishi wa gazeti hilo, na Ismaili Mahbobu, meneja wa kiwanda cha uchapishaji magazeti cha Flight cha jijini Dar es Salaam. Washtakiwa hao wa kesi namba 208 ya mwaka 2016 wanakabiliwa na mashtaka matano yanayohusu kula njama na kuchapisha makala za uchochezi dhidi ya serikali kupitia makala iliyochapishwa katika toleo namba 182 la tarehe 14 20 Januari 2016. Makala hiyo ilikuwa na kichwa cha habari Maafa yaja Zanzibar. Haya maelezo ya walioyatoa wadhamini wa Lissu hayakuwaridhisha wakili wa serikali, ndipo akaomba mahakama itoe hati ya kumkamata. Lissu amekosa kufika mahakamani tangu aliposhambuliwa kwa risasi akiwa mjini Dodoma ambako alikuwa anahudhuria mkutano wa bunge. Hiyo ilikuwa ni tarehe 7 mwaka 2017 na kulazimika kupelekwa jijini Nairobi, Kenya kwa matibabu ya kitaalamu zaidi baada ya kuwa amepatiwa matibabu ya dharura kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Baadaye kwenye Novemba mwaka 2017 alipelekwa nchini Ubelgiji ambako anaendelea na matibabu yake ya kitaalamu ya kiwango cha juu zaidi. Lissu alishambuliwa kwa risasi na wanaoitwa watu wasiojulikana. Shambulizi dhidi ya Lissu lilifanyika wakati anawasili nje ya nyumba yake eneo la Area D jijini Dodoma akiwa ndani ya gari lake wakati akitokea bungeni. Aidha, kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 25 Machi itakapotajwa tena, kwa maana tarehe 25 ya mwezi wa tatu. Bwana, hiyo ndio ambayo imejiri pale mahakamani, na kikubwa unachotaka kufahamu ni kwamba kwa kweli wadhamini hao walipata nafasi ya kujitetea sana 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 sana. Wadhamini wa Lissu walifika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuieleza mahakama sababu za mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kutokufika mahakamani pale. Alidai wakili wa serikali yeye ndo ambaye alikuwa kwanza kuzungumza, anaitwa Simon Wakio, ambaye yeye bwana alidai Jumatatu Februari 25 mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kwamba kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa, na tarehe iliyopita mahakama ilitoa amri wadhamini wa Lissu kufika mahakamani kujieleza. Lakini Februari 4 hakimu Simba aliamuru wadhamini wa Lissu kufika mahakamani hapo kueleza hali ya mbunge huyo kwa kuwa mahakama hiyo haioni rekodi ya taarifa. Anasema leo wadhamini hao waliitikia wito na kufika mahakamani hapo ambako mdhamini wa kwanza Ibrahim Mohamed na Robert Katula walieleza Lissu yuko kwenye matibabu nchini Ubelgiji. Pia wadhamini hao wameiomba mahakama baada ya hakimu kutaka kujua sababu za wao kutokufika mahakamani hapo kwa zaidi ya miezi 8 bila taarifa yoyote. Alijitetea Ibrahim, anasema anamuuguza baba yake kama alivyozungumza awali. Inadaiwa kwamba tarehe 12 Januari na 14 Januari 2016 jijini Dar es Salaam, washtakiwa Jabiri Mkina na Lissu waliandika na kuchapisha makala yenye taarifa za uchochezi kwenye kichwa cha habari kinachosema machafuko yaja Zanzibar. Lissu bwana, katika shtaka la pili wanadaiwa kwamba Januari 14 walichapisha habari hizo ili kuleta chuki kwa wananchi. Lissu yuko nje ya nchi, wengi mnafahamu, kwa ajili ya matibabu. Siku hiyo hiyo Lissu, kwa hivyo wengi mnafahamu kwamba Lissu yuko nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Bwana, lakini pamoja na hayo yote yaliyotokea, walipewa onyo wadhamini wake, wakaambiwa kwamba bwana ninyi mnatakiwa mfike mahakamani kila kesi inapotajwa, na yoyote atakayekiuka, maana yake sheria ya mahakama inajulikana na itachukua mkondo wake. Lakini wakili wa serikali pia aliendelea kuwaandama watu hao, anasema kama itakupendeza mheshimiwa hakimu, tunaiomba mahakama yako itoe hati ya kumkamata mshtakiwa kwa kuwa tunamuona anazurura, anazunguka nchi mbalimbali kufanya mihadhara. Hakimu ama jaji wa kesi hiyo akamjibu kwamba amesema hati ya kumkamata mshtakiwa kwa sasa haiwezi kutolewa na mahakama hiyo. Hati ya kumkamata mshtakiwa kwa sasa haiwezi kutolewa, hivyo na waonya wadhamini kufika mahakamani kila kesi hii inapotajwa. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.